Linaloonyesha kwamba khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali bin Abi Talib liko wapi? Na ukhalifa wa Abubakar na Umar na Uthman ni batil, na hawa wamedhulumu wapi?
Inayothibitisha kwamba ukhalifa ni kwa nasi, si maelezo matupu, bali tunataka nasi inaonyesha kwamba khilafa ni kwa kuteuliwa kwa mujibu wa kitabu au kwa sunna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amma ba'd. Kabla ya kuendelea katika nasi, kwanza tuna hoja mbili ya maneno yaliyozungumzwa. Tumerekodi hapa jamani, tumerekodi. Mwanzo wa mjadala wetu, mashekhe wawili walisema hoja yetu sisi ya ukhalifa ni nini shekhe? Ni nini? Shura. Sasa hivi shekhe abadilisha, asema hatukusema ni kwa shura tu, tumesema vile, akatoa kauli zake ambazo amezitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwanza tunataka afute kauli ya kwanza, na pili akishafuta kauli ya kwanza ile kwamba sio, sasa twende na kauli nyingine. Sasa akienda na kauli nyingine, ina maana ametoka nje ya itikadi yake. Tutasoma karatasi ya masharti. Pili, amesema hadithi niliyoitoa ni sahihi. Amesema ni dhaifu. Amesema ni dhaifu. Kama amesema ni dhaifu, bado haya yatabaki kuwa ni madai. Kwa hiyo tunayatakia hoja na dalili mpaka yawe ni dhaifu. Kwa sababu mimi nasema ni sahihi kwa sababu ndani ya wapokezi hao imepokelewa na Ibn Abbasi, miongoni mwa wapokezi ni Ibn Abbasi. Kwa hivyo sasa anataka mambo haya mawili yakamilike. Sheikh Jafar, una la kusema? Dakika 5 bado.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukirudi nyuma maneno ya shekhe aliyosema kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an alisema kutiba alaikum ahadakum, akasema kwamba wasia hapa eti ni wa mali. Shekhe kwa maneno yake inaonekana kwamba anafadhilisha wasia wa mali na kuacha wasia wa uongozi. Narudi pale pale, shekhe anatuambia kwamba ukhalifa ni kwa kuchaguana. Maana yake nini? Khilafu yake nini? Kinyume chake nini? Ni kwamba mtume hakuacha wasia, mtume hakuacha kiongozi, ndio maana watu wanachaguana. Mimi nasema hapana. Mtume katika zama zake kulikuwa na makundi mawili yanamuinda Mtume Muhammad, wanafiki waliosilimu kwa nguvu na imperatoria Rumia na watu wa Roma. Waroma walikuwa wakiushambulia Uislamu na wakimwambia Mtume Muhammad, ukifa sisi Uislamu tutahakikisha sisi tumeusambaratisha. Haiwezekani Mtume Muhammad afariki bila kuteua mlinzi atakayeweza kupambana na hawa wanafiki. Sisi tunasema, nikatoa hadithi katika Mustadrak Sahihaini, Sheikh anasema ni dhaifu, anasema kimaneno, tuthibitishie kwamba udhaifu huu wa hadithi wa huyu Al-Minau, udhaifu wake umepatikana vipi? Isitoshe, katika hadithi hii kuna Abdurrahman bin Auf, sahaba mkubwa miongoni mwa sahaba ambao waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad. Vipi hadithi hii mtu kama huyu tuambiwe kwamba maneno yake ni dhaifu? Isitoshe, katika kitabu kingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba asasul Islam, hakika misingi ya Uislamu ni kumfata Ali ibn Abi Talib, kuwa na mapenzi. Namalizia hadithi ya mwisho, Mtume Muhammad anatuhusia sisi Waislamu, anasema adibu auladakum ala thalathatin khisal au ala thalathin khisal, waadibisheni watoto zenu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbi nabiyukum, kuweni na mapenzi na Mtume Muhammad. Kisha akasema wa hubbu ahla baitihi wa hubbu ahli baitihi, na mwapende watu nyumbani kwangu. Sasa shekha tunashindwa kumuelewa. Isitoshe, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuamrisha tuwakamate kina Ali ibn Abi Talib pindi ambapo watu wa Madina walitaka kumlipa maujira Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anawaambia, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume sema, qul, sema, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Akauliza sahaba mmoja, wa man qarabatuka ya Rasulullah, Hawa ndugu zako ni wakina nani ambao umetuambia sisi tuwapende? Wakina nani? Akasema Ali, Fatima, Al-Hasan, Al-Hussein.
Muda umeisha. Sheikh, tunaomba tuwabainishie.
Sheikh Sefu, inshallah unataka udhaifu wa hadithi iliyokuwepo katika Musnad Imam Ahmad.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, mpinzani upande wa Shia amejaribu tena kuleta ubabaishaji ambao tumeubainisha. Kauli tuliyosema mwanzo, sisi hatuna shaka na ukhalifa. Ukhalifa vile ulivyosimama ndivyo tunavyosema sisi Ahli Sunna wal Jamaa. Tena nikataja nikasema ukhalifa wa Abubakar, ukhalifa wa Umar na Uthman na Ali, kwa mujibu ulivyosimama ndivyo tunavyoitakidi sisi. Lakini albayinatu ala almudda'i, leteni nasi. Mpaka dakika hii hakuna nasi. Nasi iliyoletwa ni hadithi ya Shajara ambayo amebainisha Ibn Hajar al-Asqalani katika Al-Mizan, juzuu Lisan al-Mizan, katika juzuu ya ngapi? Na akasema la'allahu wada'ahu mina. Na Ibn Hajar al-Asqalani ni miongoni mwa muhaddithin na ni miongoni mwa wanazuoni wa jarhi na nini na ta'dil kama inavyojulikana. Kwa hiyo hilo tumebainisha kwamba hadithi ni maudhu'un kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani. Kama wao wana uwezo wa kuthibitisha kwamba hadithi ni sahihi, watubainishie, lakini hilo hawatalipata hata kwenye ndoto. Jambo la pili kuhusiana na nini, anasema kwamba mimi ninafadhilisha mali kuliko ukhalifa. Sisi tunasema hivi, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, eleweni kitu kimoja. Katika masuala ya dini ni lazima kwanza unapotetea hoja katika dini ulete nafsi ambayo ni sarih, yani iliyokuwa wazi, halafu iliyokuwa sahihi. Mpaka dakika hii wameleta hadithi ya Shajara ambayo ni batilun mawdhu'un, halafu anataka kuleta waham, anasema kwamba kuna Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ni sahaba, halafu akasema sijui kuna nani Abdullah ibn Abbas. Sisi tunasema ni sahaba, lakini al-Hakim mtu wa karne ya 4 amepokeaje kwa Ali ibn Abi Talib? Hapa pana silsila inaonyesha kwamba watu hata mustalah hawaelewi. Hilo moja.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi kawaida yangu nachoitaka katika munadhara huu, si lazima ndugu zetu hawa wakili kwamba sisi tumeshindwa. Mimi nachokitaka wasikilizaji waelewe tutazungumza kitu gani, na hili ndio jambo muhimu zaidi kwetu sisi. Wao ndio katika akili zao, wasikilizaji watakaosikiliza hapa mubashara moja kwa moja au wanaosikiliza haya yaliyorekodiwa, wao ndio watakaohukumu kwa kauli zao kwamba kitu gani ambacho kimezungumzwa. Mimi nilitangulia kusema mwanzo, na mimi nitaomba hiyo record irudishwe, iletwe hapa, yasikilizwe maneno yangu ya mwanzo kabisa niliyozungumza. Nilisema ukhalifa kwa upande wetu sisi Ahli Sunna ni kwa shura, pia nikasema na kwa ghalaba, yani kama mtu atashinda. Kama mtakumbuka maneno haya nimeyatamka, wallahi wa billahi wa tallahi. Sasa hawa wanataka kutulazimisha kwamba sisi Ahli Sunna tunasema ukhalifa ni kwa shura tu, alafu waseme mbona Abu Bakari kausia. Sisi tunasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutoa wasia wa ukhalifa kwa Ali bin Abi Talib. Kama nyinyi mwasema ametoa nasi ya kumpa ukhalifa Ali bin Abi Talib, fahiya ala, leteni hapa mbele yetu, hatujaiona. Kinyume chake ni sisi tumethibitisha kwamba Ali bin Abi Talib asema innama shura lilmuhajirin wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wasammawhu imama kana dhalika lillahi ridha. Hakika hapana vingine, ukhalifa ni kwa shura. Sasa watuambie maneno haya Ali bin Abi Talib ni batil na ubatili wake ukoje, ni vipi? Lakini haya ni maneno ambayo Ali bin Abi Talib ameyazungumza. Na hapa nyingine zawadi, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu akutana na Ali atoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi katika Sahih Bukhari nitawasomea. Abbasi ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Ali, kaifa raaita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, umemuonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema raaituhu baria, mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapona, ameshapona.
Mtume sallallahu alaihi wasallam nani Abbas bin Abdul Muttalib akasema hapana, wewe baada ya siku tatu utakuwa ni Abdul Asa, na mimi naona Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa kutokana na maradhi yake haya, kwa sababu mimi nazijua nyuso za watoto wa Abdul Muttalib wakati wa kufa. Abbas anasema hivi, idhhab bina ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falnasalhu, twende zetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuulize, fi man hadha al-amr, jambo hili ni la nani? Utawala huu ni wa nani? In kana fina alimna, ikiwa utawala huu ni wetu tutajua. Wa in kana fi ghairina saalnaha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa utawala huu ni kwa wengine basi tutamuuliza mtu. Afwan, naomba nimalize nas. Ikiwa utawala ni kwa watu wengine tumuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam atupe. Famanana, anasema Ali bin Abi Talib, wallahi la insalnaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tukimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili, famananaha, akatunyima, la yu'tinaha an-nasu ba'dahu, watu hawatatupa tena. Ina maana ile siku aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki, wao hawajui khalifa ni nani. Sasa ukisema ni kwa nasi, nasi gani? Tunataka nasi ileteni. Hadithi hii hapa ni hadithi nambari 4447 katika Sahihu al-Bukhari. Mpaka siku ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali hajijui kwamba yeye ni khalifa. Jazakumullahu khair. Zawadi nimewapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu ambao wanaotoa hukumu au wanaojaji ni Waislamu wengine wa pembeni. Tukimwangalia shekhe anasema kwamba hadithi hii ya shajara ni dhaifu. Hajatoa udhaifu wa hadithi hii kwamba ni dhaifu kivipi. Isitoshe, pili, Sheikh Hussein atatoa nasu kwamba Ali ibn Abi Talib kuwa ni khalifa na Mtume alitoa wasia kwamba tumfuate Ali ibn Abi Talib. Katika vitabu vya Mashia kuna hadithi takriban 2000 zinazomthibitisha Ali ibn Abi Talib. Mimi leo hii nathibitisha katika vitabu vyenu, unakataa hadithi. Nataka nimuulize shekhe, hiki kitabu cha Mustadrak ala Sahihaini ni kitabu cha Mashia au cha Masuni? Ndani ya kitabu hiki msanif au ni Saburi anatuambia kwamba ukhalifa ni wa Ali ibn Abi Talib na kizazi chake. Kwa hiyo shekhe, nakuuliza swali, kitabu hiki ni cha Mashia ama ni cha kina nani? Anakuja, naendelea. Bado tunaendelea.
Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Tunaendelea dakika zetu.
Tutawapa Katika mada iliyozungumzwa watu walikuwa wakiduru na hadithi moja aliyoitoa shekhe, lakini hadithi niliyoitoa katika Musnad ya Ahmad ibn Hanbali imeambiwa hadithi hii ni dhaifu, lakini bado hatujaambiwa udhaifu wake, bado hatujaambiwa udhaifu wake. Watu wamezunguka kote huko wakatoka. Na shekhe kasema ukhalifa unaweza ukathibiti kwa shura au kwa ghalaba au kwa vyovyote. Hii ni kauli ya pili ambayo imetoka. Mwanzo alisema kwa shura au kwa ghalaba, kauli nyingine imetoka kwa vyovyote. Lakini twasema hivi, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema ma kana limu'minin au mu'minan idha au mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyar fi amri. Haiwezekani kwa muumini mwanaume wala muumini mwanamke Mungu atakapokidhi jambo wakawa na khiari. Itakapothibiti nasi, shura haina nafasi. Kwa hiyo kama itakuwa Bwana Mtume anasema ni kwa shura, basi tujue kwamba hakuna nasi, kwa sababu ikitoka nasi itakuwa ni amri, lakini ikiwa shura bado haijawa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haiwezi kathibiti kwa vyote. Alafu twasema bado nataka jawabu la nasi hii mpaka ionekane kwamba ni dhaifu, na ndani yake amepokea Ibn Abbasi, ipo katika Musnad ya Ahmad bin Hanbali. Kwa hivyo sasa tutolewe katika kitabu kwamba hadithi hii ni dhaifu kama shekhe alivyosema.
Turekebisheni kauli ya mwanzo. Sheikh Kassim bin Mafuta kauli yake ilisema kwamba ukhalifa ni kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwa ghalaba na jambo la pili ni kwa shura. Kauli hii aliitamka mara ya kwanza, na Sheikh Sefu alifafanua hii hadithi udhaifu wake. Sasa labda arudie tena kuiweka wazi zaidi.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi naona nisipoteze muda sana katika suala hili la baina ya hadithi sahihi na dhaifu. Labda sisi na wao tukubaliane. Je, tufanye istidlali na hadithi yoyote au tufuate kanuni ambazo usuliyuna katika Shia wanazikubali na kadhalika ahlul hadithi katika ahli sunnah wal jamaa wanazikubali? Kwa sababu maslaki ya kukubali hadithi yoyote iliyomo kwenye vitabu ni maslaki ya akhbariyuna katika watu wa Shia Ithna Sharia. Wao kila hadithi kwa wao maadamu imetoka kwa maasumu hawaangalii sanadi, maadamu kwenye vitabu vyao basi ndio hivyo hivyo. Je, twende kihivyo au ni lazima utafiti wa kihadithi ufanyike? Kama ndivyo, haya tujalie hadithi imetamkwa na Ibn Abbasi, imetamkwa na Abdurrahman bin Aufi au Abu Bakari au Ali. Je, huyu mwenye al-Mustadraki hapa amekutana na Ali bin Abi Talib? Na kama hakukutana naye, je, sanadi yake iko sahihi? Kwa sababu katika Mustadrak al-Hakim, yule al-Hakim alipoitaja hadithi hiyo, basi al-Imam adh-Dhahabi akamfanya taaqub, akamwambia ndani yake kuna al-Husayn al-Ulwani na kuna Mina, na yeye ndiye aliiweka hadithi hii akaitunga. Na kitabu al-Mustadrak si katika vitabu ambavyo Ahlus Sunna wal Jamaa wamekubaliana juu usahihi wake. Ama hadithi aliyoitaja ya ana shajara ambayo ameitaja msemaji Jaafar kama sijasahau au Hussein katika al-Musnad Imam Ahmad, hadithi ya manzila. Mimi nataka kumfahamisha kwamba hadithi ya manzila si nasi. Hadithi ya manzila, hadithi ya shajara katika Mustadrak, hadithi ya manzila aliyoitaja si nasi. Kivipi? Sikiliza maelezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa vita vya Tabuka atoka anamwacha Ali nyumbani, amwacha katika mji wa Madina kwamba wewe utakaa hapa nyumbani kama khalifa wangu wakati mimi nikienda vitani. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya kwa masahaba mbalimbali, akamwacha Ali bin Abi Talib. Baadhi ya wanafiki wakaanza kumsema Ali bin Abi Talib kwamba ogopa kwenda vitani. Akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unaacha mimi na wanawake na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe kwani huridhiki kwangu mimi kuwa katika daraja ya Haruna na Musa? Sasa mimi nataka tuiangalie daraja ya Haruna na Musa ni ipi? Je, Harun alikuwa ni khalifa baada ya kifo cha Musa? Au Harun alikuwa ni khalifa aliwasimamia Bani Israila wakati Musa amekwenda kwenye miqat? Jawabu ni kwamba alikuwa ni khalifa kwa Bani Israil wakati Musa amekwenda miqat. Na ushahidi wa kwamba hakuwa ni khalifa wake ni wa kudumu kwa sababu Harun alikufa kabla ya Musa, na hili ni jambo mujmaa alayhi. Alitangulia kufa Harun kisha akaja Musa, na khalifa wa Musa baada ya mtume, baada ya kufariki kwake ni Joshua ibn Nun, na hili ni jambo linafahamika. Kwa hiyo watuthibitishie nasi iko wapi hapa? Mbona hakuna nasi? Tunataka nasi sarihi ya kwamba ukhalifa ni kwa andiko, kwamba Ali kachaguliwa na mtume, wewe ni khalifa baada yangu, na nasi yenyewe ni lazima iwe sahihi, si maneno yoyote, si kile yaliyoandikwa kwenye vitabu basi yamesihi. Lakini sisi tunabaki pale pale, ukhalifa ni kwa shura na kwa vinginevyo ambavyo vile ilivyokuwa hapo kabla, kwa maneno ya Ali bin Abi Talib aliposema innama shura lilmuhajirina wal ansar. Maneno haya hamjayajibu bado. Ali asema ukhalifa ni kwa shura, nyinyi mwasema kwa nasi, hamjajibu maneno ya Ali bin Abi Talib. Jibuni. Na hadithi mnazozitaja ni lazima ziwe sahih tena sarih. Barakallahu fikum.
Maisha muda.
Jamani, lazima tuwe mahakimu wa nafsi zetu. Mara kwanza ilitolewa kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini hatukupata kuambiwa kwamba ni dhaifu kivipi. Mara pili inaambiwa hadithi hii haikuambiwa kwamba ni dhaifu tena, inaambiwa kwamba daraja ya Haruna kwa Musa ni ipi.
Nafasi ya Haruna kwa Musa ni ipi? Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf aya ya 144, Musa amwambia ndugu yake Haruna, waqala Musa li akhihi Haruna ukhlufni fi qaumi. Musa amwambia ndugu yake Haruna kuwa khalifa wangu katika umma wangu. Sasa shekhe akasema khalifa wa bwana mtume, khalifa wa Haruna, kwa sababu Haruna alikufa mbele. Hiyo ni kweli, Haruna alikufa mwanzo, lakini Haruna hakuwa khalifa wa Musa. Almuhimu alikuwa ni khalifa kwa Musa. Pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kipengele hichi hakukitaja, innahu, hakika mambo yalivyo, la yambaghi, haifai, an adhhaba, mimi kuondoka, haifai mimi kuondoka, illa wa anta khalifati, isipokuwa wewe ni khalifa wangu. Kufa kwa Bwana Mtume ni kuondoka au si kuondoka? Haifai mimi kuondoka isipokuwa wewe ni khalifa wangu. Alafu kitu kingine shekhe amestadili bil musadara tawaqufi shay'in ala nafsihi, asema kwamba vile ukhalifa utakavyothibiti ndio hivyo hivyo, yani hoja haifanya kuwa ni dalili, hii twaiita almusadara. Kwa hivyo bado hadithi hii haijajibika, kaondoka mtume au akuondoka akifa. Kwa hiyo swala la kwamba ni dhaifu bado halijapatikana, imekuja kujibiwa kwamba alikufa, bado haijajibiwa kwamba ni dhaifu.
Naam. Nataka nimalizie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kuonyesha kwamba jamani, ukhalifa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayechagua, si mtu yoyote anayo mamlaka ya kumchagua mtu kuwa ni kiongozi katika umma huu. Ushahidi ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Sajda aya ya 24, Bismillahir Rahmanir Rahim, waja'alna minhum a'immatan waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minhum a'immata. Nani ambaye anaweka viongozi? Waja'alna, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo mkituambia kwamba ukhalifa anateua mwanadamu wa kawaida, sikuelewi mimi. Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina, wanaongoza watu kwa amri zetu sisi. Naam.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasul. Lakini niweke sawa mambo mawili ya jambo moja kwanza ambalo wanajichanganya wazungumzaji wawili. Kama hawawezi kuzungumza wawili, basi afadhali azungumze mmoja, kwa sababu zimetoka hadithi mbili tofauti na sisi tumezizungumza hadithi mbili, kila moja kivyake. Mzungumzaji mmoja achanganya hadithi zote mbili kuwa moja. Kwa mfano, mmoja alizungumza hadithi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ana shajaratun. Mmekumbuka hadithi hiyo? Ikaambiwa hadithi hii iko ndani ya Mustadrak ya Hakim. Hadithi hii ndio tunaizungumza kwamba hii ni maudhu, mfahamu hivyo. Hadithi ya pili aliyoitoa huyu mzungumzaji mwingine ni hadithi ya manzila. Hii ni hadithi kando mbali. Sasa sija akasema kwanza ilisemwa hadithi dhaifu. Haya, hatujaizungumza hadithi hiyo, ni thabit na wala si dhaifu. Sasa usichanganye, kuwa makini unapozungumza jambo la dini, kuwa makini, tuliza bongo lako, ujibu hoja, usipaparike. Tayib. Kwa hiyo hadithi ya manzila anasema kwamba Harun alikuwa ni khalifa wa nani? Wa Musa. Sisi tunasema Harun kwa maisha yake yote alikuwa ni nabii mustaqil aliyejitegemea akisaidiana na Musa. Ukhalifa wake ni pale alipokwenda kwenye miqati, na ndio maana Musa akamwambia khulufni fi qaumi, wakati wa kwenda kwenye miqati, na sio kwamba ndiye alikuwa khalifa maisha yake yote, hilo halipo. Kwa hiyo sisi tunataka nas. Alafu unaposoma hadithi twaomba pia wakati mwingine usisome kwenye kitabu chako, kwenye karatasi, itaje ile hadithi, itoe pia isomwe mbele za watu. Tumefahamiana? Nampa Sheikh Sefu aendelee.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mnaona vijana wanavyojikanyaga wenyewe kwa wenyewe. Sasa tunaendelea. Ametoa dalili ya ukhalifa ati wa Ali ibn Abi Talib katika Qur'ani, dalili ambayo inahusiana na Musa alayhi salam. Hii ni Qur'ani jamani.
Sisi tunasema hivi, ndugu zangu Waislamu, kaeni macho sana katika masuala haya. Dalili ni lazima kwanza iwe sahihi. Tunakubaliana kwamba Qur'ani ni sahihi yote kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ni lazima iwe sarih, yani wazi, ya kubainisha Muhammadun Rasulullah. Kuna mtu atakayesema kwamba Muhammad si mtume? Tutajieni aya gani ndani ya Qur'ani iliyobainisha kwamba Ali ni khalifa baada ya mtume? Ama hizi hoja zinazoletwa khulufni fi qaumi kuhusiana na Musa na nani na Harun, halafu akastadili na hadithi ya manzila, Ali ibn Abi Talib anayakataa hayo kama ilivyokuja katika As-Sunan al-Baihaqi. Maneno ya Ali ibn Abi Talib haya hapa. Ali ibn Abi Talib sisi tunafahamu kwamba ni aula minna fil ilmi bil kitabi was sunna. Hakuna ambaye aliye bora mwenye kufahamu Qur'ani kuliko nani jamani? Kuliko sisi hapa. Nakusudia sisi hapa. Wako wanamzidi Abu Bakar Siddiq na Umar na wengineo. Ama sisi tunasema kwamba Ali ndiye atakayekuwa hakimu kuhusiana na hii aya ya Musa. Aya ya Musa inasema hivi, khulufni fi ahli fi qaumi, yani nishikie watu wangu ninapoondoka kwenda kwenye miqat. Sio ukhalifa unaokusudiwa. Ikiwa hadithi hii ya mtume ambaye aliyoisema wakati mtume anakwenda Tabuk ndiyo nasi ya ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib, mbona Ali anasema mimi sijui kama kuna nasi? Wajua wewe kwa maneno haya ambayo Ali anayasoma usiku na mchana? Kuna anayejua Qur'ani kuliko Ali? Ali anasema hivi, angalieni katika Sunan al-Baihaqi, macho yangu hayaoni lakini nitaisoma. An ibn Wa'il qal qila li Ali ibn Abi Talib istakhlif alaina, anaambiwa Ali ibn Abi Talib tuwekee khalifa, yani kwa nafsi mchague wewe. Faqala, akasema Ali ibn Abi Talib, mastakhlafa Rasulullah, mtume hakuweka khalifa kwa nafsi. Ha, mbona wewe unasema hii aya inahusiana na kuweka ukhalifa kwa nafsi, na wakati Ali anasema mimi sijui, mtume hakuweka ukhalifa wa nafsi? Nani anafahamu? Wewe bwana na Ali. Anifahamu dini ya Mwenyezi Mungu ni nani jamani? Ali au huyu bwana? Kwa hiyo aya hii ya manzila, hadithi ya manzila haihusiani na hilo, kama alivyosema Sheikh kwamba Ali ibn nani Harun alikuwa ni mkubwa kuliko Musa. Kwanza hilo lijulikane. Harun alikuwa na umri mkubwa kuliko nani? Ama Ali alikuwa ni mdogo kuliko nani? Mtume. Mtume alikuwa mkubwa kuliko nani? Kwa hiyo manzila ya Ali na Haruna ni tofauti kwa hilo mnalolikusudia nyinyi. Kwa hiyo ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib ni kusimamia kama alivyosimamia Abu Dharr al-Ghifari, kama alivyosimamia baadhi ya masahaba wakati mtume akaenda kwenye vita, aliwaambia hivyo hivyo, khulufni, kaa uwe khalifa wangu. Je, na wao pia ni makhalifa baada ya mtume?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila hadithi ambayo tunaitoa wanasema ni dhaifu, haifai. Kwa hiyo inaleta hadithi nyingine, mkisema kwamba ni dhaifu, mushkeli utakuwa kwa kwenu katika kufahamu hadithi dhaifu na ipi ni sahihi. Hadithi nyingine inakuja, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anatuambia nini kunako uongozi wa Ali ibn Abi Talib, nani mbora baada ya Mtume Muhammad? Sheikhul Islam katika Mahjatul Baida juzu ya pili anasema nini Sheikhul Islam? Anasema afdalun nasi, mbora wa watu baada Rasulillah, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib. Ni Ali ibn Abi Talib mbora wa watu. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam. Tuje nafsu nyingine katika Ghadir Khum. Ghadir Khum katika hija yake ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshushia aya amtawalisha Ali ibn Abi Talib, huku akiwaambia, aliwaita watu ambao waliokuwa wameshaelekea majumbani kwao, akawaita warudi. Baada ya hapo Mtume Muhammad akasema maneno marefu sana katika hutuba yake ya Ghadir, akasema ayuha nas, enyi watu, alastu aula bilmu'minina min anfusikum, hivi si mnatambua kwamba mimi mtume ni bora kuliko nyinyi?
Watu wakasema bala ya Rasulullah, ndiyo ewe Mtume Muhammad, wewe ni bora kuliko sisi. Mtume akamwambia ayuha nas, enyi watu, isma'u, sikilizeni ninayoyasema mimi. Watu wakakaa kimya. Mtume Muhammad akatengeneza mimbari kubwa sana, akamchukua Ali ibn Abi Talib akainua mkono wake mpaka inasemekana kwamba mpaka makwapa yake yakaonekana weupe katika makwapa. Mtume Muhammad akasema, akawaambia watu, ayuha nas, enyi watu, man kuntu maulahu, yeyote anayefahamu kwamba mimi Mtume Muhammad ni kiongozi wake, fahadha Aliyu maulahu, huyu Ali ndiyo kiongozi wake baada yangu mimi. Allahumma wali man walahu. Mtume alijua kwamba kuna watu ambao watampinga Ali, akamwekea na dua kingamizi, kinga, Allahumma wali man walahu, ewe Rabbi mtawalishe atakayemtawalisha Ali ibn Abi Talib, wansur man nasarahu, na umpe utajiri, umpe maisha mazuri yule ambaye atakuwa na Ali ibn Abi Talib. Watu Abu Bakar, Umar ibn Khattab wakatoa pongezi, baghin baghin ya Ali ibn Abi Talib, asbahta maulan lilmu'minina walmu'minat, hakika umekuwa kiongozi kwa waumini wa kiume na waumini wa kike. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii inapatikana katika Mustadrak Sahihaini, ukirejea katika Sahihu Muslim utaipata, na katika kitabu Al-Ghadiri utaipata.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi nasema siku zote, nasema kwamba mashia hawana hoja. Mara nyingi huwa hutumia ubabaishaji katika kuthibitisha hoja zao, na kama hukusoma vizuri basi utaona kama vile yazungumza maneno ya maana, lakini si kweli. Hapa ametoa baadhi ya maneno. Kwanza anasema Ibn Taymiyyah katika Mahjatul Bayda. Ibn Taymiyyah hana kitabu hiki, na haya na hii, alafu hii si nasi, hii si nasi. Tukisema nasi tunasema nasi maana yake ni Qur'ani au Sunna, si maneno ya mtu. Na tukianza kufungua maneno ya Ibn Taymiyyah mtayakubali? Maana Minhaju Sunna ni kitabu cha Ibn Taymiyyah, si tuko nacho. Alafu kitabu kiitwa Mahjatul Bayda, kama kitaitwa Al-Mahajjatul Bayda. Sasa mimi sitaki kwenda huko sababu makosa yanayotamkwa na hawa ndugu zetu hapa ni mengi sana. Sasa mimi sitaki kuingia huko, lakini nataka kusema kwamba Ibn Taymiyyah hana maneno hayo katika hicho kitabu kinachoitwa Mahjatul Bayda. Kwanza hana kitabu hicho. Pili, katika swala la Ghadir Khum, hapa ndio ameruka kiunzi zaidi. Sasa kwanza nataka tumwambie kitu kimoja. Hadithi ya Ghadir Khum kipo kipande kilichothibiti kwa Ahli Sunnah wal Jamaa, wanaikubali kwamba hiyo ni hadithi sahihi. Alafu pia kuna maneno ambayo ni mulafaq, yamebandikwa bandikwa, ambayo hayahusiani na hadithi, na haya ameyataja mwenye Al-Ghadir. Kitabu Ghadir Khum nimekuja nacho, kina mijalidi 11, nimekuja na ile mitatu ya mwanzo. Sasa aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya watu hawaja kwenda majumbani mwao, walikuwa washakwenda majumbani kwao wakarudishwa, alafu ikajengwa mimbari kubwa. Inaonekana mzungumzaji hajui historia. Kwa nini nasema hivi? Ghadir Khum iko sehemu moja inaitwa Rabigh. Rabigh ni sehemu ambayo kitongoji kilichopo katika mikati inayoitwa Al-Juhfa. Juhfa iko umbali wa kilomita zaidi ya 170 kutoka Makka kwa upande wa kaskazini kama unaelekea Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji na zaidi ya watu 100,000. Kuna watu waliokuja kutoka Yemen, kuna watu waliokuja kutoka Taif, kuna watu waliokuja kutoka Makka, na kulikuwa na genge la watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza suala la ukhalifa wa Ali wakati yuko Makka, ambapo watu wote wamekusanyika. Makka ni kama hapa Tanga, kuna watu wametoka Pwani, wametoka Lindi, wametoka wapi, wametoka wapi, wametoka Segera. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madina ni kama Mombasa mathalan, huu ni mfano tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza hija akaondoka akaenda zake mpaka Horohoro. Afika pale azungumza maneno haya. Kwa nini asizungumze kule Maka wakati watu wa Maka wapo, watu wa Yemen wapo? Kwa sababu watu wa Yemen hawana sababu ya kuja huku, wako kusini, watoka Lindi huko. Wao wakimaliza hija warudi zao huko kusini, huku kaskazini wafuata nini? Sasa ukisema kabla ya watu hawajaingia, walikuwa washaingia majumbani mwao wakarudishwa, huu ni uongo. Na hadithi ya neno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man kuntu maulahu, neno maula, wafasiri wote wametafsiri kwamba neno hili lina zaidi ya maana 20. Kwa nini wewe uchague maana ya mtawala alafu akatafsiri kwamba wali mauwalahu, umpe utajiri? Tafsiri umetoa wapi? Kwa sababu ukitafsiri tafsiri hii sawa sawa ndio utafahamu maana ya maula.
Asema Mtume swalla sallam, man kuntu maulahu, aliyekuwa mimi ni mpenzi wake, fahadha aliyun maulahu, na Ali naye ni kipenzi chake. Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende, sio mpe utajiri. Sijaona tafsiri, hakuna, ni kubabaisha. Ndio maana nikasema Shia hubabaisha. Alafu kipengele cha Ali bin Abi Talib, Umar kwamba alisema bakhin bakhin asbahta liyawma maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Katika riwaya hii kuna mtu anaitwa Ali bin Zaid bin Judan wa huwa kadhab. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa. Kwa hiyo tutataka nasi. Ali asema inna mashura lilmuhajirina wal ansari, shura ni kwa muhajirina na ansari, wao wakikusanyika wakimuita mtu huyu imamu, Allah iko radhi. Tunataka maneno haya shura, sisi tunataka nasi. Nyinyi mnasema nasi, nasi iko wapi? Fahayya ala.
Je, kuna muda upande wangu jamani? Maana nataka niwape zawadi mashia, zawadi moja tu. Muda umeisha?
Ni mwenyekiti aseme.
Umeisha? Haya. Maana kuna zawadi nzuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, naomba tusiwe wazalendo wa kinafsi. Kila nyie Waislamu ndio wenye kuhukumu ukweli uko wapi. Ndugu zangu, hadithi nimeitoa, Allahumma wali man wala au man kuntu maulahu fahadha aliyu maula. Sheikh anatuambia kwamba neno maula ina maana 50. Ngapi? 100 au zaidi, ina maana zaidi ya 20. Zaidi ya 24. Ina maana zaidi ya 24 Sheikh. Kwamba sawa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatambua kwamba ni hakimu. Tunatambua kwamba ni nani? Ni hakimu. Hakimu ni mtu ambaye hawasumbui watu. Neno maula limetumika ndani ya Qur'ani, innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Utafasiri kwa maana gani innama waliyukumullah? Je, utafasiri kwa maana hakika Mwenyezi Mungu ni mpenzi wenu? Haya, isitoshe ndugu zangu, neno maula ina maana ni neno ambayo ni majazi, wanavyodai ni majazi. Lakini ndugu zangu, neno maula kwa maana zote hizi 24 mnavyodai, lakini kuna maana ya asili, wada hadha almaana lihadha alism. Kuna maana ambayo mwekaji wa lugha aliweka maana moja tu. Kwa hiyo kuna maana ya hakika ya neno maula ambayo ni amiri, kiongozi. Isitoshe ndugu zangu, anatuambia kwamba Mtume aliposema kama alivyosema shekhe, man kuntu maulahu fahadha ali maulahu, kwamba yoyote ambaye ni mpenzi wangu basi huyo Ali ni mpenzi wangu. Ndugu zangu, hivi Mtume Muhammad awakusanye watu awaambie kwamba yoyote ambaye ni rafiki yangu kwamba huyo Ali ni rafiki yangu. Ameshawakusanya watu katika jua kali, haingii akilini. Watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba Aliyu ni rafiki yake Muhammad tangu zamani, tangu zamani.
Mimi nitaongezea kipengele kimoja tu. Shekhe aliposema kwamba haya maneno ya mwisho yaliyosemwa, ametaja kwamba kuna mtu ni muongo, lakini mimi nasema maneno haya kuna Abu Abdurrahmani, kuna watu wengine ambao wametajwa kina Jamad ibn Salma ana Ali ibn Zaid, hawa wote ambao wametajwa. Kwa hiyo sasa huyo aliyesema ni muongo hapa katika Musnad ya Ahmad bin Hanbal, ulisema anaitwa nani Sheikh?
Zungumza mpaka
Nakuuliza tu nijibu.
kusaidia. Mpokezi anaitwa Ali ibn Zaid ibn Judan, jina lake kamili.
Ali ibn Zaid ibn Judan.
Jina kamili.
Hapa Ali ibn Zaid ibn Judan hayupo.
Kuna
Ali ibn Zaid ibn Judan hayupo.
soma
Saidia, saidia, saidia.
Anasema qala, haya maneno ya mwisho ndo asema hayapo, sio huku mwanzo.
sana sana.
Sanadi haya asema hadathana Abdullah hadathani abi thana abi thana Affan thana Hamad ibn Salma anna Ali ana Ali ibn Zaid Ibn Adiyi
Anasema ngoja kusomea. Macho kidogo.
anna ndio nasoma
Macho yamsumbua kidogo macho.
Salma asema Ali ibn Zaid an Adi ibn Thabit an al-Bara ibn Azab ibn Azib qala. Sikia sanadi hiyo imeishia hapa.
Ali bin Zaid yupo hayupo?
Ajudan hayupo. Ali ibn Zaid al-Judan.
Ali bin Zaid bin Judan,
Kwa hiyo maneno yako yanataka kusema kwamba hii hadithi ni dhaifu.
kwa sababu huyu Ali bin Zaid babu yake bin Judan, baba yake.
Kwa hiyo ungesema kwamba hii hadithi ni dhaifu. Mwanzo ulisema hivi, mwanzo alisema kwamba hadithi hii kwenye kipengele chetu ipo. Jamani, tumerekodi. Leo hii arudi asema hadithi hii ni dhaifu. Yeye amesema kipengele ambacho ni dhaifu ni cha Umar kwenda kwa Ali bin Abi Talib. Hapo ndipo aliposema yeye kwamba ni dhaifu. Lakini mwanzo alisema kwetu sisi pia ipo, lakini kuna vipengele vya uongo. Cha uongo alichokisema ni hiki. Kwa hiyo urudi nyuma katika kauli yako.
Waislamu tusisomee, si vizuri, tuko ndani ya msikiti.
Ndugu zangu Waislamu, mpaka dakika hii hatujapata nasi yoyote ya kuthibitisha kwamba Ali ni muhusiwa wa ukhalifa. Sasa mimi nawabainishia na ninawapa zawadi mashia wawili hawa kwamba hadithi hii ni dhaifu katika vitabu vya mashia, sio vitabu vyetu sisi ahli sunna. Tunasema kwamba Imamu Tirmidhi amesema ni sahihi, lakini mashia wanasema kwamba man kuntu maulahu, hadithi hii ni dhaifu. Hasikizeni basi mashia. Anasema katika sanadi ya hadithi hii kuna Yahya ibn Abd al-Humayd majhulun, na aliyesema hivyo Al-Mamaqani katika Tanqih al-Maqal. Kisha akasema imamiyun majhulun, yani huyu ni mshia tena majhul. Hakusema imma ni majhul al-ain au majhul al-adala, lakini majhul. Na hadithi ambayo ndani yake kuna majhul, jamani, ni dhaifu. Vile vile katika sanadi yake kuna Qais ibn Rabi'. Qais ibn Rabi' amesema Al-Mamaqani dhaifun. Na pia ndani ya sanadi hii kuna Muhammad ibn al-Hasan ibn Hafs, kadhalika ni majhulun. Aliyoyasema haya sio mimi, ameyasema Al-Khui katika Mu'jam ar-Rijal al-Hadith katika kitabu cha 18 ukurasa wa 10, kitabu cha Mashia. Hii ni sanadi ya upande wa nani jamani? Wa Mashia. Ama sisi ahli sunna wal jamaa tunasema hivi, kadhalika hadithi ni dhaifu au ni sahihi, wamekhtalifiana ahli alilm kwetu sisi. Katika kitabu cha Imam Tirmidhi amesema ni sahihi, lakini Imam al-Bukhari amesema ni dhaif, Ibrahim al-Harbi amesema ni dhaif, kadhalika Imam al-Mizzi nani huyu kadhalika nani jamani, Ibn Hajar al-Haytami katika Sawaiq al-Muhriqa amesema kwamba hadithi hii ni dhaifun, na kadhalika Ibn Hazm al-Dhahiri amesema ni dhaifu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Fatawa na katika Minhaji Sunna amesema kwamba hii ni dhaifu. Na mmoja sikumtaja, Ibn Abi Hatim ar-Razi kadhalika amesema ni dhaifu. Wallahu a'lam.
Tayeb, mimi nataka kuweka sawa tu kumsawazisha kwa sababu mzungumzaji wa upande wa pili ndugu yetu hapa anaonekana hayuko makini, mpaka watu wengine wanafikia kama kucheka hivi. Msicheke, hatupendi itokee hali kama hiyo. Hayuko makini ndio, lakini nyinyi mnafahamu mimi nilichokizungumza hadithi man kuntu maulahu, ndio hii anayoeleza Sheikh Sefu hapa kwamba bwana wa chuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wake. Mimi nikakubali kwamba hii ni sahihi. Kipengele ambacho hakikuthibiti ni kipengele kinachosema kwamba Omar alikwenda kumpongeza Ali kwa kumwambia bahin bahin, na katika sanadi yake tukasema yuko Ali ibn Zaid. Yeye kwanza akakataa akasema huyo hayuko, kwa sababu tu mimi nimeongeza Ibn Juduani nikataja jina la babu. Sasa asoma sanadi yupo, sasa wapinga kabla hujasoma. Sasa mambo ya vipi? Sasa sisi tuwaambie hivi, twataka nasi ya kuonyesha kwamba mimi nikifa, Mtume anasema mimi nikifa, khalifa baada yangu si mwingine yoyote ni Ali. Ama masala ya kusema kwamba kuna hadithi kadha wa kadha alafu ambazo haziko wazi, hiyo sio sawa, au hadithi dhaifu si sawa. Kama sisi tulivyosema ukhalifa ni kwa shura, tukatoa maneno ya Ali bin Abi Talib aliposema katika Nahjul Balagha, innama shura Lilmuhajirina wal ansar. Maneno haya ahli sunna yachukueni, tembeeni nayo mahali popote, yamo ndani ya kitabu cha Shia Nahjul Balagha, tuko nacho, wako nacho. Ali asema ukhalifa ni kwa shura, wakikaa muhajirina wakiafikiana juu ya mtu akamwita imamu, Allah iko radhi. Hawajayapinga maneno hayo mpaka sasa hivi, wala hawajaleta nasi yao. Tunataka nasi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, nasu ya kwanza wamekataa. Wamekataa man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, wamekataa. Natoa dalili nyingine tena na hadithi takriban 2000 moja moja, natoa hadithi nyingine tena, sijui mtasema ni dhaifu tena. Haya, tunakuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Zaid ibn Arqam Habib bin Thabit qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama inni tarikun fikum thiqlain kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Hadithi hii inapatikana katika kitabu Al-Mustadrak ala Sahihaini, kitabu cha hapa cha Ahli Sunna wal Jamaa, juzu ya 3 ukurasa wa 503. Mtume Muhammad anatuambia hivi: ayuha nasu, enyi watu, msihangaike, inni tarikun fikum thiqlain, hakika mimi nimakuachieni vizito viwili. Ma in tamassaktum bihi au bihima, katika riwaya nyingine, mtakapovishika hivi vizito viwili, kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa ahla baitihi, na kuwafata watu nyumbani kwangu. Isitoshe nikasema hivi mwanzo, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Madina walipotaka kumlipa malipo Nabii Muhammadi, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie haya malipo yenu siyataki mimi, ninapenda malipo yangu mimi muwapende watu nyumbani kwangu. Sahaba mmoja akamuuliza Mtume, wa man qarabatuka ya Rasulullah, ni nani ambaye ndugu zako ya Rasulullah ambao Mwenyezi Mungu amewajibisha sisi tuwafate? Mtume akamwambia yule sahaba, Aliyun, Fatima, Al-Hasan, Husaini. Kwa hiyo shekhe, bado hoja hii kuipinga bado kabisa, tunatoa dalili za wazi. Hadithi ya pili imeitoa hii katika Mustadrak ala Sahihaini, ukirejea vile vile katika Sahihi Muslim utaipata hadithi hii. Na Muslim
Katika vitabu vilivyotajwa vya Kishia waliotajwa watu, tunataka hiyo sanadi iliyotajwa, watu waliotajwa hapo wapo kwenye kitabu gani? Yani sanadi ya hadithi hii ya mankuntu maulahu iliyotajwa mpaka wakasema wao ni madhaifu, wapo katika kitabu gani? Hilo ni jambo. Alafu kuna hadithi nyingine, muda dakika zetu bado zipo. Katika hadithi ambazo zipo, rejea katika tafsiri ya Ibn Jariri Tabari katika aya ya Indhar, pale Mwenyezi Mungu alipowaambia waandhir ashirataka alakrabin, kuna maneno yamepokelewa katika sanadi mbalimbali inavyosema kwamba faman minkum yujibni ila hadha al-amr wa yuwaziruni ala al-qiyam bihi yakunu akhi wa waziri wa warithi wa khalifati min ba'di. Ni nani atakayenikubalia katika hili? Atakayenijibu katika jambo hili? Nimeshapewa utume. Atakayenijibu katika jambo hili ili awe ndugu yangu, waziri wangu, mrithi wangu na khalifa wangu baada yangu. Kwa hiyo nayo pia hii tumeitoa, lakini bado hadithi zilizotolewa zote hatujapata uthibitisho wa wazi wa kupingika. Kwa hiyo tunarudisha kipaza sauti kwa mwenyekiti.
Bismillah, alhamdulillah. Upande wa mu'taridh, mpingaji wa Kishia, ameleta hadithi ambayo inasema Kuhusiana na Thaqalain, pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na usia wake, wa ana tarikum fikum thaqalain awwaluhuma kitabullah fihi alhuda wan nur fakhudhu bikitabillah wastamsiku bihi wa hatha ala kitabillah wa raghaba fihi. ثم قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. Hadithi sisi tunasema kwamba ni sahihi. Hadithi ni nini jamani? Ni sahihi, si kama wanavyosema kwamba sisi kila hadithi tunotoa tunaambiwa kwamba ni dhaifu. La, hadithi ikiwa sahihi sisi tunakubali, na hadithi ikiwa dhaifu ni lazima tubainishe, kwa sababu katika hadithi kuna sahihi na kuna nyingine si sahihi. Ama Qur'ani yote ni nini? Ni sahihi. Na ndio maana wakasema kama alivyosema al-Iraqi katika alfia yake, wa ahlu hadha ash-sha'ni qassamu sunan ila sahihin wa dha'ifin wa hasan. Hata mwenye Baiquni kayasema hayo. Watu wa elimu hii wamezikusanya, yani wamezibainisha hadithi katika mafungu, kuna nyingine sahihi, kuna nyingine ni dhaifu, si sahihi. Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi, lakini hadithi hii haiwasaidii kitu chochote hawa kuhusiana na nasi kwamba kuna ukhalifa ndani yake. Hadithi huyo Zaid ibn Arqam, kwanza kabisa labda nitaje masadir ya hadithi. Ameipokea Imamu Muslim, kadhalika Ibn Khuzaima, kadhalika Ahmad katika Musnad, kadhalika vile vile Abd ibn Humaid ameipokea hadithi hii na al-Imam al-Bazzar, wa kadhalika an-Nasa'i fi al-Kubra wa at-Tabarani fi al-Kabir na wengineo. Sisi tunasema hadithi ni sahihi, lakini je, yalokuwemo ndani ya hadithi hii mtayakubali? Yalokuwemo ndani ya hadithi hii, anaulizwa pale Mtume aliposema wa ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti, na wakumbushieni Mungu kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu. Akaulizwa mpokeze, man hum ahlu baiti rasulillah? Akasema azwajuhu min ahli baitihi, wakeze ni katika wake wa Mtume, ni katika ahli baiti wa Mtume. Kisha akasema wa ahlu baiti man hurrima alaihim sadaqa, ni wale walioharamishiwa kula sadaqa. Akawataja alu Ali wa alu Abbas wa alu Aqil wa alu al-Harith wa alu Jaafar katika riwaya. Je, hawa nao pia ni makhulafa, ni maimamu? Mbona hawa mwawatoa, mwamweka Ali tu?
Muda upo.
Kama mwaikubali hadithi
Bismillah. Pili, mzungumzaji akasema, akaruka akaenda kwenye hadithi nyingine inaitwa hadithu dar yaum al-indhar.
ambao ni bongo.
Hadithi hii eti asema kwamba ilikuja baada ya kauli yake Taala, wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu. Shia wanasema kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita Ali Abdul Muttalib, familia Abdul Muttalib yote Bani Hashim, akawaita ndani akawaambia ni nani atakayekuwa khalifa wangu na wasii wangu. Wakati huo wakina Abu Lahabi hawakubali kwamba yeye ni mtume, lakini sasa hapo hapo watafuta khalifa wake, wote wakakataa, akakubali Ali, akasema huyu ndio khalifa wangu, mtiini. Yeye mwenyewe hakubaliwi. Alafu Ahlus Sunna wal Jamaa hawasemi hivyo. Hadithi iliyothibiti hii ni hadithi dhaifu, kwa sababu kuna aitwa Abdul Ghaffar ibn al-Qasim katika sanadi yake yupo, na yeye ni kadhab. Ahlus Sunna wanasema iliposhuka aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda ala Safa, juu ya Jabali Safa, akawalingania watu. Abu Lahabi akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akateremsha sura akasema tabbat yada abi lahabi wa tabba. Sababu ni aya hii, wa andhir ashirataka alaqrabin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita watu kwenye Jabali Safa, sikawafungia watu Bani Hashim chumbani, akawauliza kina Abu Lahabi, nani atakuwa khalifa wangu? Matini yake ni munkar kwa sababu hiyo, na sanadi yake ni ankar minhu,
Maudhu
ni mbaya zaidi. Na alikuwa na mingine ya kuzungumza kuhusiana ana yani maulakum pale potaja aya katika annama waliyukumullah, ulikuwa nataka nimweke sawa, lakini muda umeisha. Nataka nimweke sawa baada ya hapo, kama muda utakuwa upo basi nitamweka sawa, kuonyesha kwamba hawa hawana nasi, wanadanda danda, akitajwa hapa aruka hapa, akichukua hapa aruka hapa. Twataka nasi.
Mwenyekiti nas, sio shuba, nas.
Mimi nachukua kipaza sauti hiki. Kwanza shekhe amekubali kwamba mtume ametuachia Ahlul Baiti, ila ametuuliza tu na wake za mitume. Kwanza akubali kwamba ametuachia Ahlul Baiti. Kwa hiyo makhalifa watatu si katika Ahlul Baiti. Amesema ni sahihi na mtume katuachia Ahlul Baiti. Je, makhalifa hao watatu ni katika Ahlul Baiti? Sisi tunao hoja ya kujibu hata kama wake za mitume wataingia katika Ahlul Baiti. Kwanza tunaanzia hadithi ambayo inasema wa itirati. Itira ukirejea katika Mujami, katika Al-Munjid fi lugha inasema ashiratu qaumi. Kwanza imeanzia ashiratu rajulin wa ahlihi, ni ukoo wa mtu. Sasa jambo la kwanza amekubali kwamba mtume katuachia Ahlul Baiti na hawa makhalifa watatu si katika Ahlul Baiti. Pili, sisi tunayo ambayo imewatoa hawa wake za mitume, ndizo hizi hadithi ambazo twazitoa, lakini kila zikitolewa zaambiwa dhaifu, zaambiwa ni dhaifu. Kwa hiyo sasa ili hadithi iwe sahihi sijui twende wapi, lakini twasema ukweli ni kwamba shekhe amekubali kwamba mtume katuachia Ahlul Baiti na hawa mabwana wakubwa si katika Ahlul Baiti. Akanakishi, sisi twasema ipo tahsisi ya hao Ahlul Baiti. Shekhe,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kutaka kuonyesha kwamba shekhe wa kwanza na shekhe wa pili wanapingana. Shekhe wa kwanza katika hadithi ile inni tarikun fikum thiqlain, amesema kwamba ni sahihi, mmemsikia. Shekhe wa pili anasema nini? Munkara. Sio amesemaje shekhe? Amesema shekhe, jamani, amesema neno munkara. Haya, tunarudi katika maudhui. Lakini amesema kwamba hadithi hii ni munkara. Kazungumza hadithi daru ni ipi? Haya, namalizia afu nakupa, namalizia nakupa. Sawa, ikiwa kwamba anakataa lakini alizungumza, lakini ikiwa kwamba anakataa lakini alizungumza. Pia ndugu zangu tutambue kwamba amekubali kwamba mtume katuachia Ahlul Bait alayhimus salam kwamba tushikamane. Tena mwisho wa hadithi asemaje? Lan yaftarqa abada, haviachani, haviachani. Qur'ani na Ahlul Bait haviachani milele. Kwa hiyo katika Ahlul Bait, katika hadithi ya Ummu Salama, Ummu Salama alizuiliwa ndugu zangu asiingie katika Ahlul Bait.
Kwa kumalizia, shekhe amesema hoja aloitoa ni kwamba mtume hawezi kuchagua khalifa kabla hajakubaliwa. Sasa mtume hajakubaliwa aweza kuchagua khalifa, tutasema hiyo si hoja. Mtume akubaliwe asikubaliwe, yeye ataka kujua tu ni nani ambaye atakuwa ni khalifa wake. Kwa hivyo kuto kumkubali watu hiyo si dalili, lakini twashukuru Mungu imefika kwamba watu wamejua hadithi ya bwana mtume Ahlul Baiti ni sahihi. Kwa hiyo tumwachia mwenyekiti, mwenyekiti yeye ndo atajua afanye nini.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mwenye hoja siku zote anakuwa na confidence, anajiamini anapozungumza, hababaiki. Hawa ndugu zetu waliokuja hapa wamekuja kuuadhiri na kuuvua nguo ushia. Hawa wazungumza, maana nikasema hawa wenyewe hawaelewani. Huyu atoa hadithi na huyu atoa hadithi, huyu hadithi anaitoa huyu haijui huyu, na anaitoa huyu haijui huyu. Ukimjibu huyu achanganya yeye. Yule ametoa hadithi inaitwa hadithu Thaqalaini ambayo Sheikh Sefu ameigusia, mimi sijahitaji hata kidogo. Huyu ametoa hadithi inaitwa hadithu Dar yaum al-indhar, nikasema hadithi hii ni hadithu munkar kwa sababu ambayo tumezitaja. Sasa huyu ajibu mimi kwamba ati mimi nimesema hadithi hii ni munkar. La, siwezi kusema hivyo. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka kuwaambia kwamba mtakesha hapa mpaka alfajiri, lakini mfahamu kwamba hamna nas ya ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, hamna nasi hiyo. Na sisi tunayo kauli ya wazi kwamba ukhalifa katika namna zake ni shura. Maneno ya Ali bin Abi Talib yako ndani ya Nahjul Balagha. Msiwe kama Wakristo mwatembea na mabaibo makwapani, hamjui kilichomo ndani yake. Sasa hadithi hii ni hadithi inaonyesha ukhalifa ni kwa shura wa Muhajirin na Ansar. Mmeshindwa kujibu kauli hii. Sasa kila mnataja hadithi, ima hadithi maudhu au hadithi isiyohusiana na mlango huu.
Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tumesimama na Waislamu wasimama wasubiri nasi iko wapi, andiko la wazi kabisa sahihi linaloonyesha kwamba khalifa baada ya Mtume swalla sallam ni Ali bin Abi Talib, liko wapi? Na ukhalifa wa Abubakar, Umar, Uthman ni batil, na hawa wamedhulumu wapi? Kama ikiwa hamna, komeni kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.